Macho nikiwa umri wa miaka 10. So hapo ndo nili undergo surgeries, karibu surgeries karibu saba hivi, kujaribu kutengeneza ama kurectify macho, lakini haikuwezekana.
Naam.
So nilikuja kuwa mtu asiyeona 2010. Hapo ndo surgery ya mwisho na ikashindikana kabisa. Yeah.
Hali ilikuwa vipi pale ambapo uligundua, ulirealize kwamba kwa kweli hautapata tena uwezo wa kuona mwaka huo wa 2010? Hali ilikuwa vipi? Labda taarifa hizo ulizipokea kwa njia gani?
Hali ilikuwa haikuwa nzuri, ilikuwa tatanishi juu kwa vile nilikuwa high school. Actually ilifanyika 2012 nikiwa high school form 2. Na hivyo venye niliambiwa siwezi ona tena, ikabidi sasa niachane na shule, niende tena sasa kusoma special needs. Hiyo ni Braille hapa Kenya Institute for the Blind.
Ukasomea wapi? Thika.
Yes, Kenya Institute for the Blind iko hapa Tipol, hapa Lang'ata.
Ah.
Hapo ndo watu nika rehabilitation. So after kusoma sasa ikabidi niende Thika High School for the Blind. Nikarudia tena mwanzo shule 2014 nikiwa wenzangu wakimaliza form 4.
Naam.
Sa hapo ndo maisha ilikuwa imenigonga kidogo.
Na talanta hii manake.